Hebu tuwe wa kweli, hebu tuwe wa kweli. Ni nani anapopewa resulti ya hospitali kwamba wewe una tatizo fulani, kabla ya kufanya lolote, mwanzo akitoka hospitali akatoa sadaka, ya Rabbi, natoa sadaka kwa ajili ya hili. Na mimi naweza kukutolea viswa kadhaa wa kadhaa vya uhakika va watu waliojitibu kupitia sadaka. Walikuwa washaambiwa hii khalas, hii khalas, hii khalas, lakini wakasema ya Rab, daktari amesema khalas, hii haitibiki, lakini mtume wako sallallahu alaihi wasallam amesema dau mardhakum bisadaka, tibuni magonjwa yenu kwa kutumia sadaka. Na mimi naamini la mtume kushinda la daktari. Akatoa sadaka. Baada ya muda yale maumivu yakaanza kupungua, akaenda hospitali, daktari akamwambia unbelievable, ni kitu hakiaminiki, tuambie umefanya nini? Akamwambia nimefanya aliyosema Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Lakini hakujaribu, aliamini. Tatizo liko kwetu sisi kwamba mara nyingi likiwa la mtume twajaribu, likiwa la daktari twaliamini, la Mungu twalijaribu, la mzungu twaliamini. La, tuamini kwamba alosema mtume kwamba ni wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na nakumbuka niliwahi kutoa kisa wakati wa corona kwamba kuna bwana mmoja aelezea alipatikana na matatizo akapelekwa kwenye quarantine, insulation, sijui insulation hiyo, akawekwa hospitali, akawekwa maoksijeni yale kwa muda wa masaa 24 miskini, akatakiwa alipe ma yukaribu 45 million dola. Hospitali ilikuwa very expensive hiyo. Akawaiwalia ule mzee kutajiwa ile bili, akalia kwa shaki sana, mpaka wale madaktari wakamsikitikia, wakamwambia ikiwa huna, manake wao walimjua kwamba ni mtu bilionia, isikutie pressure ikakudhoofisha hali yako, twaweza tukakusamehe. Pia kuna hospitali mingine na ubinadamu, pesa ni baadaye. Yule mzee akasema, mimi silii kwa ajili ya kuwa pesa ni nyingi, nalia kwamba mimi nimeishi sasa na miaka 78, natoa pumzi free of charge, sijatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hata 1 million. Leo natoa kwa ajili ya corona milioni 45. Nimeahidi kila nilonacho nitatoa kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Nyi tukueni hizi, akawaandikia cheki 45 million dollar. Ilobakia akaanza kusaidia sasa, saidia hichi, saidia hichi, saidia hichi, saidia hichi, saidia hichi, saidia hichi. Enda kama alikuwa yeye ametoa sadaka kwa ajili ya tiba. Hebu ndugu yangu unaonisikiliza, amini haya maneno ninayokuambia, si yangu, yatokamana na mtu ambaye kwamba hakujisifu yeye, alisifiwa na Mungu. Sijui tu kwa nini neno la Mungu, dau mardhakum bisadaka, jitibuni kupitia sadaka. Mungu alimsifu vipi? Wama yantiqu anil hawa, hazungumzi hivi hivi tu, akizungumzacho huwa nini? In huwa illa wahyun yuha, huwa ni wahi amepewa, na mpaye wahi ni Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu hangemwambia aseme hayo, ila anajua kwamba sadaka inaweza tibu. Unajua hakuna kitu anachokipenda Mwenyezi Mungu kama kumfariji mwenzako, kama kumuondolea dhiki mwenzako. Idkhalu sururi ala qalbi akhika. Aliulizwa amali gani bora? Kumwabudu Mwenyezi Mungu usimshirikishe, kisha ni kutia furaha kwenye moyo wa ndugu yako. Toka nenda hospitali, tazama ni wapi wagonjwa ambao kwamba hawana uwezo wa kulipa bili, walipie.
Lakini hutaki wewe kufurahisha watu. Uko tayari ufanye harusi usifiwe. Ule harusi yake mashallah, ule harusi yake mashallah. Leo katika pita pita zangu katika mitandao nimeona kitu cha kushangaza, sijui na sisi tutakitaba. Uarabuni kuna kipindi kinaitwa Nabdhu Shari'i. Nabdhu ni huyu mshipa, kushika hivi ukasikia unagonga vipi. Hapa kuna mshipa watoka kwenye moyo hapa na chini ya mguu. Ukaenda hospitali madaktari ukushika namna hii, au matibabu ya kienyeji, kuangalia moyo wako, mapigo yako ya moyo yanapiga vipi. Sasa hichi kipindi kimeitwa Nabdhu Shari'i, kuangalia moyo, mji, street, barabara zinazungumzia nini kwa jambo fulani. Huyu mfanyaji kipindi ikawa suala analouliza anawauliza wanawake tu, ikawa masuala ni mawili: kwa nini siku hizi harusi si nyingi, na kwa nini ndoa hazidumu? 99% gharama za ndoa, gharama za harusi. Akaulizwa gharama mahari, akasema la, mahari kwa upande, lakini sherehe zimekuwa nyingi sana, sherehe zimekuwa nyingi sana. Lao ikabidi sasa waulizwe swala extra, wewe watoa wasia gani? Asema natoa wasia kila mama kama mimi na kila mwanamume, haswa wanaume, msiwakubalie wake zenu ma expenses isiyokuwa na maana. Kuna ndugu zetu Gaza wahitajiwa kusaidiwa, wewe wafanya israfu katika mambo. Subhanallah. Hapa hapa kwetu wako watu maskini wana shida. Wallahi, kila anayefanya harusi akafanya masherehe na nini kadhaa wa kadhaa, na kuna jamaa yake ni mgonjwa, atakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa fikiria wewe uache kusherekea harusi ukapunguza mahari ili usaidie maskini, utakuwa umewafurahisha watu wangapi? Na nilitoa kisa wakati Nabii Allah Suleiman alikuja kualikwa harusi na rafiki yake, akamwambia, bwana, tafadhali usikose na kuomba, ndio harusi ya mtoto wangu pekee. Kwa hiyo na huyu bwana alikuwa tajiri, usikose hii harusi. Na Nabii Allah Suleiman alikuwa na tabia kukaa na Israeli kila siku. Israeli huja maskani Nabii Allah Suleiman sasa, kama sisi usikaa maskani hivi, basi kwenye yale maskani mmoja anayekuja ni Israeli, lakini watu wote hawamjui, ana story wakateka. Lakini Nabii Allah Suleiman amjua, watu hawamjui. Haya jamaa, haya jamaa, karibu ya haya, kumbe ni Israeli. Basi siku hiyo Nabii Suleiman akamwambia, bwana, mimi kesho nitakuwa nimealikwa harusi. Akamwambia, bwana, usiende harusini. Kwa nini? Kesho mimi katika ripoti nilonazo, ule binti anayeolewa ndio nimkabidhi roho. Ha! Wajua nakueleza kama mimi tu, Israeli huwa ni kama wewe, si kuna saa au simu kitakusha betri, kuna alarm titi titi titi, onesha hii hapa dakika 10, hapa dakika 10 itakuwa imezima. Basi na Israeli nayo kuna alarm fulani Mungu amemwekea huyu titi titi, ule fulani kesho endrao, bado siku moja, one day to go. Sasa Israeli akajua kwamba huyu bwana ule binti kesho ni siku yake. Akamwambia Nabii Allah Suleiman, usiende hiyo kesho, nyumba hiyo hakuna harusi. Hiyo nyumba kesho ni nini? Ni matanga. Nabii Suleiman asende harusini. Akakaa zake nyumbani, angoja kusikia mshindo kuja kuambiwa, bibi harusi maskini alikuwa uolewa, ilikuwa ameshaptiwa hina, ilikuwa ameshapambwa. Kumbe kesho ni harusi. Jioni yake alikuja mama mtu mzima, akagonga ile nyumba, akatoka mamake bibi harusi.
Akamwambia mimi nina mayatima na leo sijui siku kadhaa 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 kadhaa, wana shida, kuna wagonjwa, kuna wenye njaa, kuna kadhaa, kuna kadhaa, naomba kama mna chochote mtatusaidia na sisi. Yule mama akasema siwezi kumrudisha huyu ati kwa ajili kesho nataka tupike, kuna lunch sijui, akaghairi kila kitu, hakuna keki, hakuna sijui halua, hakuna chochote, tukua mali yote akampa yule nani maskini. Bas Nabii Allah Suleimani siku ya pili amekuja zake maskani, hakwenda harusini. Yule baba wa harusi amekuja, anambia ya Nabii Allah, mbona ukuja harusini kwetu? Tumekungojea sana. Israeli ameniambia mimi hakuna cha harusi. Ngoja haya, tanitambua hiyo. Harusi mashallah ilifana, harusi imeenda vizuri mashallah, lakini wewe tu umekosekana. Basi Nabii Suleiman akamsamehe, nimepitikiwa hivi na hivi, hakutaka kumuelezea. Alhasil, nitakacho katika hichi kiswa ni hapa. Israeli alipokuja, Nabii Allah Suleiman akamuuliza, akamwambia bwana, ni kweli ilikuwa namna hiyo, lakini alipita mama akawa na shida, mtu mzima akalilia mama wa harusi, akaata zile pesa alikuwa afanyie sherehe za harusi, akamfurahisha ule mama. Mwenyezi Mungu akasema kama huyu alimfurahisha maskini, na mimi siwezi kumpa maudhiko kwenye harusi yake, muongezee umri, kamuongezea umri ule kijana, aka azae, aolewe na azae na aishi. Pengine mtu anaweza kuuliza simu, ambie bwana, ajali ni ile ile. Naam, lakini Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, yamhullahu ma yashau wa yuthbit, Mungu hufuta kitakacho na hukibakisha kitakacho. Si kubwa hilo kwa Mungu. Shahid, sadaka ilimuokoa, ilikuwa bibi harusi afe siku hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, bakiru bisadaqa, fanyeni haraka kutoa sadaka, fa innal balaa la yatakhattaha, balaa haipiti ile sadaka, ni kinga. Sadaka ni kinga sana. As-sadaqatu wija, sadaka ni kinga. Ni uzuri ndugu zangu, tukusanye baina toba, kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu, na baina kukithirisha sadaka. Masala ya kuzungumzia sadaka ni mengi, wakati umeenda, lakini nataka niwatanabahishe, tusidharau. Kule wewe kudharau hata kichache, usiogope kumpa maskini hata shilingi 10, usiogope na usimrudishe. Hujui saa ingine Mwenyezi Mungu hukutumia mtu kwa sura za malaika, ataka kukutesti. Angalau ukikosa cha kumpa, mpe neno zuri, mpe neno zuri, mwambie inshallah Mungu anipe na mimi niweze kukupa, lakini usimpe neno baya. Wa amma saila fala tanhar, usimkaribie. Nenda huko kuomba tu kazi yako, lala. Alokufanya wewe usiombe ndio alofanya yeye akaomba. Hujui, henda wewe ukaingia peponi kwa kupitia mlango wa sadaka. Kuna mlango waitwa babu sadaka. Na usidharau chochote kile ulichonacho. Mtume swalla sallam asema rubba dirhamin sabaqat alfa dirhamin, henda mtu akatoa dirham moja, sababu yeye pengine anazo mbili, ametoa moja, nusu ya mali yake. Yule ana milioni 10 akatoa laki moja, 1%.
Sasa usidharau kwamba mimi sina, kile ulionacho toa, na akikujia mtu usimrudishe, jaribu, na ikiwa huna kweli mpe neno zuri. Sadaka kadhalika huzidisha katika umri na hukuondoshea kibri. Ukiwa wewe jiona una tabia kibri kibri, kithirisha kutoa sadaka, na huondosha ufukara. Maana tazidu fil umri, mtoaji sadaka mara nyingi sana atoa sadaka sana, hupenda kufanya ibada. Ile sadaka hata kama wewe ulikuwa hufanya ibada, ukishikilia sana sadaka, Mungu hukuongoza kwa baraka ile sadaka ukarudi katika kushikamana na ibada. Ndugu zangu, tupende kutoa sadaka, na haswa sadaka za siri. Lakini wabda biman taulu, kabla hujampa maskini hakikisha jamaa yako wako sawa. Kafaa bilmar'i ithman an yudayyi'a man yaul, yatosha mtu kuwa ni dhambi. Wewe enda kupa sadaka watu hawa na hawa na mara nyingi wanaotoa sadaka kwa dhahiri hawa utakuta wana familia zao za nyanyasika. Anza jamaa yako, na haitokuwa ni sadaka. Wewe watoa sadaka na mamako ana shida na babako ana shida, hata kama hakukulea bali wazazi wako bado wastahiki kuwaheshimu. Usitoe sadaka ukampa maskini na ndugu yako ana shida, na khalati yako ana shida, na shangazi yako ana shida, na mjomba wako ana shida, na ami yako ana shida, na watoto wako wana shida, wazazi wako wana shida. Subhanallah, sadaka gani hiyo? Gawanya nusu familia, nusu maskini wengine. Sadaka sio. Nikimalizia, kuna masiku matukufu yametukabilia yaliyosema Mwenyezi Mungu, walfajri wa layalin ashri. Haya masiku matukufu yote, masiku 10 haya, kuanzia mwezi kwanza wa mfungo tatu mpaka mwezi 10 wa mfungo tatu. Haya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ma min amalin, hakuna amali yoyote ahabu ila Allahi, yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, min ayamil ashri, kuliko amali hiyo kuifanya katika hizi siku 10. Ikiwa kuna sadaka kutoa, kama kutoa sadaka ni bora, kutoa sadaka ina thawabu nyingi, basi ukiifanya katika hizi siku 10 bora zaidi. Siku 10 hizi kusoma Qurani ni bora kuliko siku nyingine. Siku 10 hizi kuamrisha mema na kukataza mabaya ni bora zaidi kuliko siku nyingi. Yaani ibada yoyote katika siku 10 hizi, kufunga, kuleta dhikri, amri bil ma'rufi, nahi anil munkari, kukataza mabaya, kuamrisha mema, kusaidia watu, kutoa sadaka katika hizi siku 10 ni bora kushinda siku zozote katika siku za ulimwengu. Je, kuteta siku hizi 10? Je, kugombana? Je, kunyanyasa? Je, kudhulumu? Je, kumwendea kinyume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, kutukana? Ndugu zangu, zisikuingilia hizi siku 10 na wewe umeteta na ndugu yako. Zisikuingilia hizi siku 10 na wewe umeteta na wazazi wako. La ilaha illallah. Hata hizi siku 10 huwezi kupatana kwa ajili ya kuziheshimu hizi siku 10. Hizi ni siku muhimu sana. Tukithirishe kutoa sadaka,